Sasa tunaanza mahubiri sasa. Kwanza nianze kwa kuleta kwenu salamu za Baba Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo letu la Tabora, ambaye mlimwandikia barua kupitia viongozi wenu kwamba aweze kuwa nanyi siku ya leo. Mpaka barua inamfikia, ilifika mapema sana, ila tayari ratiba yake alishapanga kitu kingine. Tangu siku ya Jumanne wiki hii mpaka jana jioni, maaskofu wote wa Tanzania nzima walikuwa Ngorongoro kwa ajili ya mafungo yao ya mwaka. Kwa hiyo wanarudi leo, kimsingi na kardinali mwenyewe yuko safarini anarudi. Kwa hiyo alipopata barua yenu akaniambia kwamba nije badala yake kwa sababu yeye hatakuwepo. Kumbe ndiyo sababu hamumuoni, na anashukuru sana kwa mwaliko wenu. Wakati anaondoka, aliponikabidhi hiyo barua akaniambia kwamba niwasalimie, anawatakia kila la heri akina mama wote mliofika na wengine ambao wamebaki nyumbani kwa shughuli mbalimbali, na anawatakia utume mwema hasa wa kudumisha amani na uelewano katika familia, lakini katika nchi yetu na ulimwengu mzima. Kumbe naomba mpokee salamu za Baba Kardinali. Sasa siku ya leo ni siku ya wanawake. Ni siku ya wanawake kimsingi duniani. Duniani. Hiki kitu kinachofanyika hapa siku ya leo kwenye parokia hii ya Cheo si kwamba kinafanyika hapa tu, ni dunia nzima. Na ni kutokana na kwamba siku ya wanawake duniani si kitu cha sehemu moja tu, ni cha watu wote, akina mama. Na pengine kwa ufupi tujaribu kuona, mjikumbushe tu chimbuko lake ni nini. Wanasema kwamba mnamo mwaka 1908 kulikuwa na wanawake takriban 15,000 walioandamana katika mji wa New York huko Marekani. Na waliandamana walikuwa wakidai kwamba muda waliokuwa wanafanya kazi ulikuwa ni mfupi mno, lakini hawakuwa na malipo bora wanapofanya kazi au wanawake, lakini vile vile walikuwa hawana haki ya kupiga kura. Wanawake Tanzania wanapiga kura, na nadhani hata tangu tulipopata uhuru mwaka 61 wanawake walikuwa wanapiga kura. Sisi tuna bahati moja kwa moja, lakini nchi kama Marekani pamoja na maendeleo yake miaka 1908 wanawake walikuwa wapigi kura. Kumbe hao wanawake 15,000 wakaamua kuandamana wakidai hiyo haki yao ya kupata muda wa kutosha wa kufanya kazi, lakini wapate malipo yaliyo safi, vile vile wapate haki ya kupiga kura. Lakini mwaka mmoja baadaye, maana yake mwaka 1908, kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Clara, aliyependekeza kwamba iwepo siku moja au siku kadhaa basi ambayo itakuwa ni siku ya wanawake duniani. Na hiyo ilifanyika katika mkutano wa wafanyakazi wanawake duniani ambao ulifanyika huko Denmark. Sasa huyo Clara alikuwa ni mtetezi wa haki za wanawake. Alikuwa ni mtetezi wa haki za wanawake. Kwa ndio maana akapendekeza kwamba iwepo duniani siku moja ya kuwatetea wanawake. Na kweli katika mkutano huo kulikuwa na wanawake karibia 100 kutoka nchi 17 duniani, na walikubaliana na pendekezo lake huyo mama Clara kwamba iwepo siku moja ambayo kidunia itakuwa ni siku ya wanawake duniani. Na siku hii iliazimishwa nchi mbalimbali, na hivyo kwa misingi hiyo siku ya wanawake duniani ikawa imeanzishwa rasmi sasa kama tunavyoiona hivi mwaka 1975 wakati ile Umoja wa Mataifa, nchi za Umoja wa Mataifa zilipoamua kwamba kuwepo na maadhimisho hayo. Na kwa mfano kumekuwa na kauli mbiu mbalimbali, kila mwaka unakuta kuna kauli mbiu ya maadhimisho hayo ya wanawake, kuombea amani, kuombea haki miongoni mwa wanawake. Na mwaka huu inafanyika wapi kitaifa? Tanzania. Inafanyika wapi? Inafanyika Dodoma, na itakuwa tarehe 8 mwezi huu, inafanyika Dodoma kitaifa. Na ukienda Dodoma sasa hivi wanafanya usafi kina mama sehemu mbalimbali na kadhalika. Sasa sijui nyinyi mmefanya majitoleo fulani fulani kwenye jamii au kwenye kanisa? Mmefanya eh? Kwa mfano mmefanya nini? Kuwatembelea watoto wa yatima hawa hapa cheo, sio? Kitu kingine mlichofanya? Zawadi. Safi kabisa. Kwa hiyo mmetenda matendo mema, mkawatembelea yatima kama sehemu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, kuombea amani na haki duniani. Sasa kisha kusema hayo, tuone kitu kimoja kikubwa. Unajua tunaombea amani kama wanawake, mnaombea amani. Ukiangalia kwa umakini, kitu ambacho kiko wazi, kama hakuna haki mahali fulani, amani haiwezi ikawepo. Wewe chunguza mahali popote ambapo haki imekuwa haipo, kumekuwa hakuna amani. Kwa sababu mtu yoyote, hata wewe na mimi, tunapokuwa hatupati haki zetu, ni vigumu tukawa na amani. Na kwa misingi hiyo, kwa vile haki inakosa, tutajitahidi kutafuta hiyo amani, na wakati mwingine utakuta hata kwenye jumuiya au kwenye jamii hakuna amani. Kwa ndiyo maana ukitaka mahali popote kuwe na amani, hakikisha kwamba kuna haki. Ndiyo maana kwa mfano kama ni mfanyakazi, mlipe mshahara kidogo, mnyonye, lazima amani yake hapo hujampa haki yake. Kwa hiyo ujue kwamba hapo hakutakuwa na amani. Na kwa upande kama wewe na kina mama, kama haki za kina mama hazijatimizwa kwa namna yote ile, mama hawezi kupata amani. Na kumbe kwa misingi hiyo, mnapokuwa mnafanya matukio kama haya, jana mnakuwa mnapata semina, jana mmepata semina muda wa alasiri, mkajifunza vitu fulani fulani, na hivyo mnaendelea kupata uelewa wa vitu mbalimbali ambavyo vinawasaidia kusudi muweze kutekeleza haki, na hivyo kuweze kuwepo na amani, mshikamano na mapendo katika familia zetu, katika kanisa, lakini vile vile katika nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu mzima. Kwa kitu mnachokifanya kila mwaka, muendelee kukifanya ili kisaidie katika maisha yenu kama akina mama. Na mfano huo mlioutoa, kwa mfano kusema watoto yatima muwapatie, muwatembelee, mtoe zawadi kwao, ni kitu ambacho ni kizuri. Mtu kama wewe ni mtoto yatima au kama ni yatima, unadhani kama huna mtu ambaye anakuangalia anakuwezesha, unaweza kukuta unakosa haki nyingi, kwa sababu huna baba pengine au huna mama au wote wawili, na hivyo huwezi ukapata haki yako wakati mwingine. Kwa unapopata mtu basi anayekusaidia kukuwezesha hilo, ndiyo maana hapo sasa haki inakuwepo. Sasa somo la Injili ambayo imetoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 9 mpaka ya 10 imeeleza kitu fulani juu ya haki ambayo tunaiombea leo. Ule mstari wa wangapi? Wa tisa unasema hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mpatanishi anakuwa anapatanisha watu kwa sababu kunakuwa hakuna uelewano wa aina fulani, na hivyo amani inakuwa haipo. Kwa hiyo anapofanya hivyo amani inakuwepo, na ndiyo maana anasema kwamba mtu anayefanya hivyo maana yake huyo ni mwana wa Mungu. Kwa ndiyo maana nataka kusema kwamba Hata sisi wenyewe kila mtu alipo kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, na nyie kama akina mama tuendelee kuwa wapatanishi kwenye familia zetu sisi wenyewe, kwenye kanisa na kwenye jamii, ili amani iendelee kuwepo. Tuendelee kuiombea kanisa letu, viongozi wetu, tuendelee kuombea umoja wa wanawake Tanzania, WAWATA, lakini vile vile tuwaombee na akina mama wote, kwa sababu ni siku ya wanawake, bila kujali dini, hata yule ambaye hana dini, kusudi basi tuweze kuendelea kuishi kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.